Shanga ni urembo kama ulivyo urembo mwingine na huvaliwa na wanawake sehemu mbalimbali za miili yao. Wapo ambao wanavaa miguuni na wengine kiunoni. Najua wapo ambao wamejijengea kwa utaratibu, hasa wanawake, kakuvaa ka urembo haka kiasi kwamba wakitoka bila kukavaa hujihisi wamepungukiwa na kitu fulani mwilini mwao. Labda nikwambie tu wewe mdau wa Sheko TV kwamba shanga sio unajivalia tu unavyotaka. Maana mbali na kwamba zinatumika kama urembo, lakini zina kazi hasa linapokuja suala la mahusiano. Natumaini watu wazima wenzangu mnanielewa. Iko hivi, shanga zipo za rangi mbalimbali na kila rangi ina maana yake, hasa inapovaliwa na mtu aliye kwenye ndoa ama uhusiano. Kwa maana hiyo ni vyema kuwa makini sana ili usije ukakoroga mambo kwa tabia yako kujavalia ovyo shanga. Labda leo nitoe elimu kidogo kuhusiana na shanga na maana zake. Kama unazivaa kiurembo tu na wala hauko kwenye uhusiano, unaweza kuvaa rangi yoyote ambayo utaipenda, lakini kama una mtu wako na huwa unapendelea kuvaa shanga kiunoni, basi ni vizuri ukazingatia uvae za rangi gani na kwa wakati gani. Sijui unanielewa vizuri. Kama bado upo na hujanielewa, basi hebu nisikilize kwa makini. Ni kwamba kiuno cha mwanamke hupendeza zaidi na kuvutia kama kitapambwa na kuvalishwa shanga. Nami nakupa maana na kazi za shanga hizo. Kwanza kabisa, kama nilivyosema, unaweza kuzivaa kama urembo tu. Kiuno cha mwanamke kikivalishwa shanga kinapendeza na kuongezeka mvuto. Kama unatamani kujaribu, ondoa woga kabisa, kanunue kisha na wewe ujaribu kuvaa. Lakini pili, shanga huongeza hamu ya kufanya mapenzi. Baadhi huchukulia shanga kama kachumbari ya kulia pilau, na ndio maana mara nyingi wanaozivaa hizi ni wale ambao wako kwenye ndoa kwa lengo la kuwashika waume zao. Kama ulikuwa hulijui, basi utakuwa umechelewa sana. Nikufahamishe tu kwamba mapenzi ni utundu na ubunifu. Hivyo ili uweze kudumu kwenye ndoa yako, jaribu yale ambayo unayasikia yanayoboresha penzi. Ndio maana nakuambia kama hujawahi kumvalia urembo huu mumeo, hebu jaribu leo uone tofauti. Itakuwa ni surprise kwa mumeo. Kama ataonyesha kuvutiwa, basi tambua kwamba ulikuwa unamkosesha raha, na kama hatapenda, acha kuvaa, kwani wala sio lazima. Lakini unaweza ukazivaa ukiwa unamaanisha kitu. Kuna baadhi ya wanawake wanazivaa shanga kwa kutumia rangi ambazo zitaleta maana au ujumbe ambao wanataka umfikie yule aliyemvalia. Mara nyingi huwa inaleta maana au ujumbe utafika kama mwanaume husika atakuwa anaelewa maana ya rangi za shanga hizo. Kwa mfano, mke akivaa shanga nyekundu, tafsiri yake ni kwamba simba wako uwanjani, hivyo hawezi kuambulia kitu. Nimetumia tafsida kidogo hapo. Shanga nyeupe kiunoni, tafsiri yake ni kwamba yupo msafi, simba ameshatoka uwanjani na yuko free kwa lolote kwa mumewe. Lakini shanga nyeusi, tafsiri yake ni kwamba mke alibanwa sana na majukumu mengi, hivyo ameshindwa kufyeka kichaka chake. Sijui mnanielewa wadau? Naamini wakubwa wenzangu mmenielewa. Kwa elimu zaidi kuhusu masuala ya mahusiano, fanya kusubscribe kwenye channel yetu hii ili usipitwe na mambo mazuri. Kwa heri kwa sasa.